Niuliza bwana mkubwa sana Imamu al-Madhhab Muhammad bin Idris bin Uthman bin Abbas Ash-Shafi'i madhhab, yeye ndo muasisi wa madhhab ya Kishafii. Huyu bwana amezaliwa mwaka wa 150 Hijiria pale Gaza, Palestine. Baba yake mzee Idrisa alihamia Palestine, lakini asili ni mtu wa Maka, ni Quraishi al-Muttalibi. Akafariki mwaka wa 204 Hijiria. Elimu yake ya fiqh pale Maka alisoma kwa bwana mkubwa sana Abu Khalid Muslim bin Khalid Zanji, mufti Maka fi waktihi. Na masomo ya Qur'ani alianza kusoma pale pale Maka kwa bwana mkubwa mmoja anaitwa Ismail ibn Constantine. Ismail ibn Constantine huyu ni mwalimu wake, lakini Abu Khalid Muslim bin Khalid Zanji ambaye ndo mwalimu aliyomwanzisha Imam Shafi'i, yeye elimu yake amechukua kwa bwana mkubwa mmoja Abdul Malik ibn Juraij Ar-Rumi. Huyu alikuwa ni mufti Maka, ambaye na yeye amechukua kwa Abu Muhammad Ata ibn Abi Rabah al-Habashi, Sheikhul Haram wa warithu Abdullah ibn Abbas. Huyu ndio mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Umar. Hawa kina Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Umar ni maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao walikuwa wadogo, maswahaba wadogo, lakini wamechukua kwa maswahaba wakubwa kina Zaid ibn Thabit, kina Ubay ibn Ka'b, Abi Mundhir na mfano wao. Hao ndio waliochukua moja kwa moja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Muhammad, kutoka Jibril kwa Allah tabaraka wa taala. Hii nimeeleza silsila ya ilmu ya Shafi kutoka kwake ya kifikihi. Hapa nimepitia upande wa Maka, lakini baadaye alikwenda kusoma kwa Imam Maliki, Imamu Darul Hijra kule Madina, na Maliki naye sanadi ya ilmu yake kama ni ilmu ya hadith amechukua kwa Imam Zuhri. Imam Zuhri amechukua kwa Salim bin Abdullah ibn Umar, na amechukua Abdullah ibn Umar, ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni historia fupi kuhusiana na bwana mkubwa huyo al-Imam Shafi'i.
E bwana, wapenzi watazamaji, mambo yanakwenda vizuri. Huyu ni